Jana Simba wakapindua meza.
Simba
Walitisha sana, walitisha sana.
na ndo watamchukua ufunguo.
Simba wanayo B.
Mimi nakuuliza Sheikh, apart from kuwa wewe bilionea wa kike, Simba wanayo? Kwani Mo hana?
Unajua ubaya kwa hizi timu zetu bado tutaendelea kushuhudia wachezaji wakishafika ile thamani ambayo timu yoyote kutokea barani Afrika wenye uwezo wa kutoa hizo fedha watakuwa wana struggle sana kuwabakisha hao wachezaji.
Yeah.
Kwa sababu kikwetu kwetu sidhani kama tunaweza tukawa tuna biashara nyingine ambayo tunafanya ambayo inaweza ikawa inaingiza hizo pesa kwa hizo timu ambazo tunazozungumzia hapa za Kariakoo.
Okay.
Kwa mfano unarudi unazungumzia sakata la Fiston Kalala Mayele. Mayele alikuwa anaweza kawapa option Yanga waweze kuona kama wanaweza kumpatia pesa ambayo Pyramid wanaweza wakampatia.
Anaitaka.
Unarudi kwa ambazo zinasemwa sasa hivi kwa Stephane Aziz Ki, kama kweli Orlando wamefika mezani na timu nyingine wamefika mezani, wanamwekea ofa ya dola 500,000 ambayo ni sawa na bilioni 1.2 za Kitanzania. Mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye mawazo yake tangu anatoka kwao anakuja Tanzania, unaona kabisa anatamani kuona kwamba anaonyesha uwezo fulani aweze kuonekana kwenda sehemu nyingine, si ndio?
Nyingine. Yeah.
Na hiyo sehemu nyingine ambayo anataka kwenda, kwa sababu wachezaji wenyewe wanajua, yani anaweza kawa ipo katika fomu msimu huu, msimu ujao, then asiwe katika nafasi hiyo.
Asiwepo katika form. Yeah.
Kwa hiyo kama anaweza kupiga fedha katika wakati ambao anaweza kuonyesha kilichokuwa bora, ndio wakati ambao yeye anatamani kuendelea kuzipata hizo pesa. Atazipata vipi hizo pesa? Bado haijawa official hiyo taarifa, na kipindi hiki ambapo msimu unakuwa unamalizika, mikataba ya wachezaji wengi inakuwa inamalizika pia, ndio kipindi ambacho vitu vingi sana huwa vinazungumzwa, tetesi nyingi sana huwa zinaibuka.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Mwisho wa siku pale timu ambapo inaenda kuanza pre-season ama wenyewe watakapokuwa wamethibitisha kwamba tumekaa naye chini, tumeongeza mkataba muda fulani, kabla ya kutambulishwa wale wachezaji wapya ambao utawashuhudia katika timu, hapo ndo utakuwa unajiridhisha kwamba yes, wamefanikiwa kumbakisha na ile timu ambayo ilikuwa inamhitaji wamefeli kwenye hiyo.
Ndio. Yeah.
Unatazama hata msimu uliopita mtu kama Fiston Kalala Mayele alipiga picha na jezi za msimu huu
Kabisa.
Hebu imagine.
za klabu ya Yanga, lakini hakucheza hata mechi moja.
Imagine.
Wengi wakawa wanaamini kwamba miongoni mwa surprise huenda angekuwa yeye kwenye ile siku ya wananchi ile angetambulishwa, lakini hata ile siku hakutambulishwa, bado akaendelea kuwepo Dar es Salaam.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku unakuja natoka taarifa kwamba ameuzwa, ameelekea Pyramid na Pyramid wanamtambulisha huyo mchezaji.
Anaondoka huyo.
Kwa hiyo hata kwenye swala la Fiston Kalala Mayele ilitokea pia kwa Miquissone, kama nakumbuka vizuri, alikuwa katika form kabisa, Ahali wakampenda.
Yeah. Yeah. Nakumbuka, yeah. Yeah.
Unarudi kwa mtu kama Clatous Chota Chama.
Kabisa, yeah.
Hiki unaweza kusema kwamba ni kikombe ambacho huwezi kukiepuka kukinywa. Kivipi? Kwa mfano kama timu wanahitaji, wanapiga mahesabu mengi kwamba kupitia mashabiki tunaweza tukawa tumepiga kiasi fulani, wakijisajili, wakilipia kadi za wanachama kwa mwaka mzima, lakini mashabiki hawafanyi hivyo.
Ndio. Yeah.
Unategemea hiyo timu ina vyanzo gani vingine vya mapato?
Yeah.
Nunua jezi OG kwa ajili ya timu yako.
Watu wanakuona Kariakoo wanachukua feki.
Wewe ukienda nguzo 8 pale ukakutana na jezi ya Simba au Yanga inauzwa 8,000, unasema hii ndio yenyewe.
Yeah.
Timu yako inapata saa ngapi hizo fedha?
Yeah.
Alafu unatamani sijui unasema mchezaji fulani mzee, fulani mzee, Azizi abaki.
Mtu kama Azizi abaki.
Watabaki pesa wanapata wapi?
Yeah, ni ngumu sana.
Mpira unahitaji pesa sasa hivi, na ndio
Kabisa.
Kweli, kweli kabisa.
kitu ambacho wenzetu wanatuzidi.
Wanatuzidia hapo.